News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Niambie.
Tuko nakumbuka bwana, ni miongoni mwa watu ambao wana mchango mkubwa sana katika klabu ya Simba Sports Club. Kumbuka kwanza, pole kwa kipigo cha bao 4.
Kawaida, usipokuwa mzalendo huwezi kuugulia maumivu yake. Mimi sijaona kwangu cha ajabu nini Simba hata ingefungwa bao 200. Kwa sababu tunazidi kuongoza ligi, sawa. Tuna mabao mengi ya kushinda, unaona vizuri, ya kujivunia. Wanasema siku moja eti kwamba huwezi kutoka thamani wewe kwa kitu ambacho utakosa siku moja. Mema yako 500 haiwezi kufutika, unaona vizuri, kwa baya hili moja. Kwa hiyo Simba kama Simba bado tuko vizuri. Na sisi kufungwa kwetu, kufungwa ni changamoto, sio kufungwa upumbavu. Sisi tushafungwa, tushashinda sana, mpaka tumeshinda, tumepitiliza, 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 tukapitiliza tena. Sasa tushangae kufungwa bao 4. Mabao yenyewe yale mabao ya utaila uzezeta yale.
Pengine watu wanasema Simba imecheza mpira, pia biriani tumeliona tena South Africa ugenini. Lakini mbona mbele kule tulishindwa kuscore? Nafikiri shida ilikuwa ni wapi? Ni wachezaji wenyewe ama nini?
Mimi nahisi kile hali ya hewa pia. Unajua vizuri hali ya hewa pia sehemu ambayo mechi imechezeka, lakini kwa upande wa wachezaji wa Simba hamna mchezaji ambaye mle ndani mwenye uzito kama wa C plus. Wachezaji wa Simba wote wanajielewa, wanacheza mpira na mpira walicheza mzuri, mpira wa kiwango. Kushindwa, kufungwa ni vitu ambavyo vipo kwenye mpira. Na kwa wewe mwanadamu ndio maana ukaambiwa mpira dakika 90. Sasa huwezi kusema kwamba binafsi Simba tu ishinde ishinde. No, sisi mabingwa ba bro. Sisi mabingwa.
Bingwa.
Usitufananisha sisi na hawa kwa ya Kijitonyama.
Kwaya.
Ya Kijitonyama.
Pengine watu wanasema kwamba dabi likichezwa sasa hivi labda Simba na Yanga, Yanga wenyewe wanavyodai, Jimmy Kindoki alisema kwamba Simba lazima mkae kama mmefungwa 4 South Africa, mkija Bongo dabi ikichezwa lazima mkae. Una neno gani la kumwambia Jimmy Kindoki?
Sisi tutamlalisha. Kama yeye ataambia sisi tunakaa, yeye atalala kwetu. Tutamlaza namna hii. Sawa? Namna hii kama Pandu, unamjua Pandu? Kama Pandu atalala namna hii. Ana ujanja Yanga kutufunga sisi Simba. Yaani Yanga sisi kwetu tunamchukulia kama vile mtoto ambaye tunampa kipaimara muda wote. Muda wote tunampa kipaimara. Hamna mbwembwe Yanga akaongea mbele ya Simba. Kwa hiyo sisi kufungwa na wasijaji sana tukufungwa. Sisi kufungwa sababu mpira tunaocheza ni mpira wa kimataifa. Sisi sio wa level zao. Sawa, wao level zao ni ule mpira wa chandimu. Wakacheza level za mpira wa chandimu. Yaani Yanga unapozungumzia Yanga unaenda kuzungumzia watu ambao wachezaji wamekosa afya, utapia mlo. Unaelewa vizuri? Kuna maana mimi kuambia kwamba Simba kufungwa bao 4 hata zikikuwa 20, sio wageni kushindwa. Sisi tumeongoza ligi muda mrefu bro. Leo kushindwa bao 4 tu, alafu Saudi wangetufunga wao ingekuwaje? Wale wanavyowajua wangetufunga wenye maneno kama dalali.
Pengine Yanga wanajaji kwamba Simba na Kaizer Chiefs mkija kukutana Bongo mtaweza kuifunga Kaizer Chiefs goli 5 ili mtoke, na tumeona bosi Mo akiposti kwamba mmepoteza bato lakini sio vita.
Ndio.
Je, mnaiweza vita Dar es Salaam?
Narudia tena, tumepoteza bato lakini sio nini? Sio vita. Waje huku sasa. Huu mji ndio una ushangigi. Unajua mashangigi huku na wakishangilia uwanjani wanahamasisha wachezaji. Mashangigi wa Simba, wanaokolonyoka piskali za Simba. Waje huku, tunawahakikishia kwamba huku wanaondoka ndudu andada. Huku so kwesi 4 tuna wadabo.
5 8 bila.
8 5 vipi 8? Kule wametupiga 4, huku sisi tuna wadabo 8. Ndio unajua kwamba this is Simba Sports Club.
Pengine mashabiki wa Yanga wanadai kwamba Simba imetia taifa fedhea.
Itaje bwana hiyo kwa Kijitonyama, unasema Yanga nini kwa Kijitonyama?
Kwa kijito nyama.
Wewe Yanga nayo timu.
Mimi Simba Sports Club.
Wewe unaongea mimi kwa unanifanyia interview kama timu gani? Kama Yanga na wewe nenda zako.
Cha mwisho labda cha kuambia mashabiki wa Simba wenzako labda kuhusu mechi ambayo inakuja kucheza hapa Dar es Salaam.
Mimi kwanza nawaambia wasisite, wasivunjike moyo wachezaji washabiki wa Simba. Sisi mpira tunao, hela tunayo, wachezaji tunao, na ufundi ujuzi tunao, na Kagambile Vedi pia tunayo.
Nini?
Kamgambile Vedi pia tunayo.
Tuko vizuri hadi idara ya pili.
Benchi la ufundi Kamgambile Vedi mama tunayo. Mimi niko tayari. Simba hao wanakuja huku wa mechi inayofuata. So nakuja huku nitalala makaburini siku 21.
Siku 21.
21 niko makaburini mama, nasota tu. Nasota tu. Nasota tu. Makaburi natafuta kaburi ile la mzee wa zamani ambaye alikuwa hapendwi mtaani. Ndio naenda kulala hiyo.
Kwa hiyo mashabiki waje tarehe 25 hiyo.
Wajae kwa wingi na tuje tuisupport timu yetu ya Simba kwa sababu tunaamini tusiadaike na maneno yao. Ile ni mechi kama mechi nyingine, kushindwa kufungwa kawaida kwenye mchezo, sawa eh? Na sisi tushakuwa mabingwa na sisi tumekuwa mabingwa East Africa. Huwezi kufanisha na Simba na vitu vingine, chai ya mantilie ile.
Aishi Manula, unampa maneno gani ya busara kwako na kushawishi?
Mimi ninachomwambia kikubwa zaidi wa focus uwanjani.
Wafocus uwanjani, waangalie nini ambacho kinatakiwa, waangalie pia mashabiki nini ambacho kiu yetu, wachezaji wetu waje kutuangusha of course kwa chochote kile ambacho wanakifanya. Kwa hiyo nina imani kupitia hili wasisononeke, wacheze mpira na watia moyo, wacheze mpira. Wale mabwana wakija huku tunawakalisha, tunawajambisha, tunawaning'iniza miguu juu kama mende rafiki wa chooni.
Kaizer Chiefs tunaweza kusema kwamba jana walikuwa bora zaidi kuliko Simba.
Unasema?
Kaizer Chiefs kwa 7 ni timu bora kuliko Simba, tunaweza kuweka hivyo.
Nani?
Kwa mchezo uliopita Kaizer Chiefs ilikuwa bora.
Weza mwamwe eh? Nitakutia mkofi, nitakupa mbao.
Okay, Dr. Kumbuka. Dr. Kumbuka itawisha mwisho. Sawa. Tunachukua ubingwa klabu bingwa au sio?
Sisi sio bingwa, sisi mabingwa wewe. Wewe vipi mbona wewe nitakupa kelebu?
News, Gospel, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.